Bwana katika Baba, katika jina la Yesu. Mighty name of Jesus.
Wewe ni Mungu, jina lako Bwana ni ngome yetu. Maandiko yanasema katika kitabu cha Zaburi ya 46, wewe Bwana kwetu ni nguvu na kimbilio, msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Baba, wewe unaelewa Jehova, maana ndiwe uchunguzaye moyo, wewe ndiwe unaangalia moyo Jehova. Ninawainua Bwana wanao hawa. Wewe ni Mungu jemedari wa vita. Kosa ukasema ya kwamba vita si vyetu, ni vyako. Baba, tumekuja kwako mchana wa leo Baba, tukikualika Jehova, achilia neema yako mahali hapa, achilia uwepo wako Jehova, na nguvu zako Mtakatifu wa Israeli zikapate kumiminika katika jina la Yesu. Kila udhaifu na unyonge na kila maradhi yaliyo ndani ya miili ya watu wako Mtakatifu wa Israeli, nimekuja Bwana mbele zako, maana neno lako linasema Bwana, tukiekelea mikono wagonjwa nao Bwana watapata afya, na kila Bwana chochote tunakitaka Bwana kitatenda kazi. Hivyo basi sana majira haya Mungu, na wainua wateule wako, na wainua wapendwa wako Jehova. Msaada unaonekana tele wakati wa mateso. Baba, wewe unaelewa Jehova, maana ndiwe uchunguzaye moyo, wewe ndiwe unaangalia moyo Jehova. Ninawainua Bwana wanao hawa. Wewe ni Mungu jemedari wa vita. Kosa ukasema ya kwamba vita si vyetu, ni vyako. Baba, tumekuja kwako sana wapendwa wako Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho za mapepo, kila roho zote ambazo zimewashikilia, kila chochote kilichofunga maisha yao, kila kamba na minyororo Baba ikafunguliwe katika jina la Yesu. Kila mikataba yote, kila roho zote ambazo Baba zimeinuliwa na kujiinua kinyume na maisha yao, Baba kasimame na wao katika jina la Yesu Kristo. Baba, tukikualika Jehova, achilia neema yako mahali hapa, achilia uwepo wako Jehova, na nguvu zako Mtakatifu wa Israeli zikapate kumiminika katika jina la Yesu. Kila udhaifu na unyonge na kila maradhi yaliyo ndani ya miili ya watu wako Mtakatifu wa Israeli, nimekuja Bwana mbele zako, maana neno lako linasema kutekelea mikono wagonjwa, nao Bwana watapata afya, na kila Bwana chochote tunakitaka Bwana kitatenda kazi. Hivyo basi sana majira haya Mungu, na wainua wateule wako, na wainua wapendwa wako Jehova, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kila roho za mapepo, kila roho zote ambazo zimewashikilia, kila chochote kilichofunga maisha yao, kila kamba na minyororo Baba ikafunguliwe. Baba, navunja kila ngome, naangusha kila mikataba ya kuzimu katika jina la Yesu. Wengine Bwana wamefika mwanao Bwana hali wanatumbuka ndani ya miili yao. Wewe ndiwe mponyaji wetu, wewe ndiwe daktari wetu Jehova. Naomba ukashuke Baba katika neema na rehema zako katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninakualika nguvu za Roho Mtakatifu Baba, zikapenye ndani ya watu wako katika jina la Yesu. Kila mikataba yote naivunja, kila maroho yote yavunjike katika jina la Yesu. Ninatangaza Bwana nguvu zako, ninatangaza Jehova neema yako katika jina la Yesu Kristo, kwamba Bwana shughulikia watu wako, shughulikia maisha yao, shughulikia nyumba zao katika jina la Yesu. Kila maradhi Bwana yaliyo mwilini mwao Mtakatifu, naomba ukaunyoshe mkono wako, maana neno lako linasema wewe.
La Yesu, katika jina la Yesu, kila maradhi yaliyo mwilini mwako Baba, naachia kila nguvu, tosha kila mikataba ya kuzimu katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Bwana, watembelea watu wako, tembelea watu wako, tembelea watu wako, tembelea watu wako katika jina la Yesu Kristo. Wewe ni Mungu mkuu Jehova, achilia Bwana nguvu, achilia nguvu zako zikashuke na kutawala katika jina la Yesu. Kila ufalme wote Baba kauvunjike sasa katika jina la Yesu. Ninakushukuru Bwana, ninakuinua Mtakatifu wa Israeli, maana wewe ni Alfa tena Omega.
Thank you, Jesus. Nakushukuru.
Tunakuinua mfalme wa wafalme, tunakutukuza tukisema ni asante. Tunakushukuru mfalme wetu kwa ajili ya neema na kibali hiki ambacho Bwana umetupa siku ya leo. Zaidi yote, tazama mfalme, kuna wanao Bwana wamesonga mbele zako mtakatifu kwa mahitaji mbalimbali Baba, wengine wao wakiwa wagonjwa. Bwana wa mbinguni, ni wewe mtabibu wetu, iwe daktari wa madaktari, mtakatifu wa Israeli. Hivyo Bwana, tunaomba mfalme, mkono wako Bwana ukaonyoshe, usiwapungukie Baba, ili mfalme wakapate afya na kuhimidiwa jina lako. Asante mfalme wa milele kwa kuwa mwaminifu Baba, unaenda kuwainua na kuwaponya kila maradhi na kila magonjwa yote, maana wewe ni Mungu wetu. Twakushukuru mfalme kwa sababu unaweza na unatosha, maana hakuna Mungu mwingine kama wewe. Na ni kwako Yesu Kristo Bwana wetu na Mwokozi tumeomba na kukuamini.